Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwamba wamejitahidi japokuwa wanakaa bench na wamecheza mchezo mzuri. Kwa kweli tumepata ushindi mkubwa wa goli 3, ni ushindi mkubwa sana. Kwa hiyo sisi tunashukuru na mashabiki sote tumefurahi, hususan mimi nina furaha sana ndani ya wiki hizi zote kwa Simba Sports Club.
Pengine ushindi mnono wa goli 3 unaonesha taswira kwamba unaenda kulitetea kombe hili.
Kombe hili kama kawaida, kama ilivyokuwa mwaka uliopita na maanisha tena mwaka huu, yani na msimu huu tunalitetea tena, tunachukua, tutaangalia ni nani wa kumpa. Tukishakuwa naye yule mtu wa fainali akijitahidi tunampa. Sisi tushazoea kupanda ndege, tunapanda naye tena ndege. Hili ni uhakika, ni 100%. Mashabiki wa Simba wawe na furaha, wawe na amani, wawe na upendo kama furaha ilivyokuwa jadi yetu, na tuishi kwa raha, ndo dunia ilivyo, na tutembee kwa amani kwa sababu tuna ulinzi mkubwa sasa hivi wa Luis Miquissone. Tunalindwa na goli lake, maana lile goli lina thamani ya kikosi kikubwa cha ulinzi wa Tanzania.
Mimi nimechukulia mkopo Benki ya Dunia.
Kwa hiyo tunalindwa vizuri.
Eh?
Mimi nimechukulia mkopo, manake mimi sifichi bwana, mimi nimechukulia mkopo Benki ya Dunia.
Labda shilingi ngapi?
Ah, hii sasa hiyo siri yangu. Sasa wanataka kuletea majambazi. Mimi nimeshachukua mkopo na nafanyia biashara toka juzi. Siwezi nikata.
Ni kwamba maana ya kikosi kipana. Kikosi kipana anamaanisha kwamba akitoka mtu nafasi nyingine anayokava hataki kuharibu. Kwa leo nimeamini kwamba Simba Sports Club ni timu kubwa, timu ya Tanzania na inawakilisha kweli nchi. Na tumeona leo mashindano haya ni mashindano makubwa, tunatakiwa pia tukishinda tunawakilisha nchi. Labda huwezi jua kwa dua zao huenda na wao wakapokelewa, sisi tuanguke, lakini haitowezekana. Tukacheza mashindano haya kwa sababu haya pia ni mashindano makubwa ya shirikisho. Ahadi yetu iko pale pale, kukusanya vikombe vyote vya Tanzania. Vyote, na maanisha kwamba ligi kuu na hiyo shirikisho Azam Federation pia yote sisi tunavihitaji, alafu tutajua nani wa kumgaia nani tupande naye ndege kama tulivyopanda na Namungo. Tumemchukua tumekampandisha.
Labda uniibie siri hii, mtamgaia nani mpande naye ndege?
Ambaye tutakayemgaia tupande naye ndege, atakayefanya vizuri katika mashindano, tutakayecheza naye fainali ndio tutampa. Lakini waangalie upande wa pili, maana mbeleko tunawabebea ina dosari kidogo, imechanika.
Kwanza waangalie upande wa pili kina nani hawa ambao unawazungumzia?
Utopolo hakuna kuwaficha. Utopolo waangalie mbeleko tunayowabeba kidogo imechanika, huenda wakaanguka. Kwa hiyo ina dosari kubwa sana. Kwa hiyo wawe makini, huenda msimu huu pia hata nafasi ya pili wasishike. Kwa hiyo watarudi tena pale pale kucheza kwenye vidimbwi.
Nafasi ya pili hawashiki na mpaka raundi ya kwanza imalizika wanaongoza ligi na sasa hivi pia wanaongoza ligi. Utaniaminishaje kwamba hata nafasi ya pili Yanga wataikosa?
Wanaongoza ligi. Kuongoza ligi ni sawasawa na mtu aliyotangulia sehemu ya ulevi. Anaweza akawa anakunywa sana lakini halewi, alafu akaja mtu tu taratibu anaendelea na mambo yake, mambo yanakwenda. Kwa hiyo waliokaa mbele muogope sana anayekukimbiza. Usiwe unakwenda tu unakimbia mbele, yeye anakimbiza upepo, sisi tunamkimbiza yeye, tunamuona. Kwa muda si mrefu tunamkamata.
Kwanza tunamshukuru Mungu, na kama unavyojua mpira uko hivyo, na kama umeona leo kikosi chetu kilichocheza ni kikosi ambacho cha wachezaji ambao asilimia kubwa wanakaa benchi. Kwa hiyo ni mchezo ulikuwa mzuri, tunamshukuru Mungu na tumeweza kupata ushindi. Jonas Mkude ni mchezaji wetu na ni mchezaji wetu tegemeo na ni mchezaji ambaye tunamtegemea siku zote. Kwa hiyo leo kurudi kwake tunafurahi, na nafikiri kwamba atakapozidi kupata mechi atakuwa na gain fitness, kwa hiyo atakuwa vizuri na atatusaidia huko mbeleni. Yeah.
Kwa kiwango chake ambacho ameonyesha Mkude, alivyoonyesha kabla hajafungiwa na baada ya kufungiwa, wewe kama shabiki wa Simba umekionaje?
Hawezi kuwa sawa kwa sababu amekaa nje muda mrefu, hawezi kucheza kama alivyokuwa anacheza nyuma. Kwa hiyo taratibu anapokuwa anapata nafasi ya kuendelea kucheza ana gain ile fitness. Kwa hiyo na imani kwamba the way anapokuwa anapata nafasi na mechi zingine akiwa anaendelea kupata nafasi atacheza vizuri, na huko mbele nafikiri atatusaidia pia kwenye michezo ya kimataifa. Ya, kama unavyojua sasa hivi hatubakizi chochote. Sisi tunagombea makombe matatu. Tuna kombe la FA tunalitaka, kombe la ligi tunalitaka, na klabu bingwa pia tunataka kufika mbali, kufika fainali au hata nusu fainali, basi tukiishia hapo sio mbaya. Lakini nafikiri ni tunahitaji tucheze mechi zote na tupate ushindi ili tuweze kufanikiwa kufika mbali.